Tuliposimama hivi sasa ni Tandale TANESCO na nyuma yetu unachokishuhudia ni Costa ambayo tayari imeshafika hapa kwa ajili ya kuwachukua mashabiki wapenzi na wanachama wa Simba Sports. Safari ni moja tu kwa hivi sasa na kituo cha kwanza itakuwa ni Ndola pale nchini Zambia katika dimba la Levy Mwanawasa. Kubwa hasa tunajua kinachokwenda kujili katika Septemba 16 ni Simba Sports kukaribishwa katika uwanja huo wa ugenini dhidi ya Power Dynamos. Mkono wangu wa kushoto amesimama mwenyekiti wa tawi hili, tawi la kamati la Roho Mbaya, lakini kulia kwangu pia akasimama moja ya mashabiki, lakini nadhani kama sikosei ni mwanachama wa Simba Sports, wengi wanamfahamu kama Baba na Mwana. Tupate kusikia machache kutoka kwao. Safari hii ni safari na gani? Ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani kupatikana kwa gari hili kutoka kwa upande wa mashabiki, ukiachana na lile ambalo klabu ya Simba Sports ilikuwa tayari limeshatoa na bei tayari ilikuwa imeshajulikana kwamba bei ya kutoka Tanzania kwenda Zambia ni 200,000. Kwao ilikuwa imekaa namna gani? Tupate kumsikia mwenyekiti wa tawi hili kile ambacho ilikuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kufanikisha hili. Mwenyekiti, habari yako?
Salama salama.
Mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri
Bana, tayari mko hapa kwa maandalizi ya kuianza safari.
Ndio.
Costa itaondoka na idadi ya watu wangapi? Lakini ni kwa nini nimeamua kuchagua majira haya ya mchana kwamba safari yetu sisi tuanze kwa wakati?
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufanikishia, tumeweza kuiandaa safari na mpaka hapa watu wanajiandaa kuondoka, basi jambo la kushukuru. Haikuwa rahisi, lakini tumetumia uzoefu wetu kamati ya Roho Mbaya, tumekuwa tukiandaa safari za humu ndani kufuata Simba mikoani. Kwa hivyo tunajua kuna kuaga na kaugumu, lakini pia tumekuwa wazoefu, tumekuwa range. Costa yetu itachukua abiria 27 ndio watakaoondoka mpaka Zambia, na tunaondoka majira haya ya mchana kwa sababu tunataka kutembea mwendo ambao ni wa kiserikali, sehemu ya 50 50, sehemu ya nini ya nini. Kwa hivyo ndio maana tunaondoka mapema kabisa. Na vile vile sisi tunawasafishia njia msafara ambao unatoka makao makuu sasa ya klabu ya Simba, ambao wameandaa mabasi mazuri makubwa mawili ambao yataondoka jioni ya leo, ambao sisi sasa tunatangulia kuwasafishia njia ili wenzetu sasa kama makao makuu na msafara mkuu wa Simba watatukuta njiani. Nadhani tutakutana kwenye mpaka kufika boda ya Tunduma tutakuwa tumeshaungana sasa na msafara wa makao makuu.
Waswahili wanasema huwa siku zote hakuna shughuli ndogo, ikiandaliwa kubwa itwe shughuli, ni shughuli tu. Safari inaanzia Dar es Salaam na kwenda kule. Unafikiri ni kipi hasa ambacho kimewahamasisha ninyi kama kamati ya Roho Mbaya kusema bana, sisi tunatoa basi letu, sisi tunatoa gari letu kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia?
Kwanza kilichotuhamasisha baada ya msemaji la CAF kutangaza utaratibu wa klabu kuandaa safari ya wanasimba wote kuelekea Zambia, watu wakawa wamehamasika, ikawa imejaa gari ya kwanza haraka haraka ile basi, wakaweka tena basi ya pili ikawa imejaa haraka haraka. Basi na sisi ambao tumekuwa na uzoefu wa kusafirisha mashabiki wa Simba kwenda mikoa mbalimbali, kwa hiyo tukawa tunapokea simu mbalimbali za mashabiki na wanachama, wakawa wanatuambia kwamba wako tayari kusafiri na kama tutaweka utaratibu wa safari basi watasafiri, na sisi tukaona ni vyema kwa sababu ni jambo la kuisapoti klabu. Tukaona si mbaya, tukawa nimekaa na viongozi wenzangu tukakubaliana pale na wanachama wenzangu wa kamati ya Roho Mbaya, tukawa tumeweka kuarrange vizuri, tukaweka tangazo, basi wanasimba wakalipokea na tunashukuru, wakaishambulia Costa kwa maana ya kutuma hela haraka kuwahi City, na mpaka ninavyoongea hapa 90% safari imekuwa inasubiri tu tufike salama na kurudi salama.
Kipi unachokitarajia sasa mara baada ya Costa hii ambayo itabeba abiria kutoka hapa na kufika nchini Zambia? Kipi mnachokitarajia ninyi kama mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba Sports?
Kwanza tunachokitarajia ni malengo makuu, ambayo malengo makuu ni kwenda kuchukua pointi 3 Zambia. Hayo ndo matarajio makubwa na hiyo ndo kiu ya mwana Simba, ili kusudi kujiweka vizuri katika mechi ya marejeano hapa Dar es Salaam tutakaporejea, ili tuweze kufuzu sasa hatua ya makundi Na ifahamike msimu huu tuna kiu kubwa ya kuvuka sehemu ambayo tumekuwa tukiishia mara kwa mara ya robo fainali na kwenda hatua sasa ya nusu na fainali yenyewe. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa na nia yetu na dua zote za wanasimba, kila tukiamka mpaka siku ya mechi tuende kushinda Zambia. Na uzuri Mwenyezi Mungu ameitunuku Simba, ikiwa ardhi ya Zambia huwa ni Simba ambayo ina mara nyingi huwa inaondoka na ushindi, na tunatarajia itaendelea kuwa hivyo na tunaenda kushinda katika mechi ya kesho kutwa Jumamosi.
Alama tatu muhimu unaziona Simba akiondoka nazo nchini Zambia?
Naziona kabisa kwa jinsi kikosi changu cha Simba kilivyo, the way wachezaji wangu walivyo wakubwa, wana experience ya haya mashindano na jinsi Simba inavyochezaga kwenye hizi mechi za CAF Champions League na ligi kuu. Najua kabisa tukiwa kwenye CAF Champions League tunacheza vizuri sana, na kwa wachezaji ambao tunao msimu huu wataenda kuperform kiwango ambacho kitaweza kutupeleka nusu na fainali kama nilivyokuambia.
Kwa kikosi ulichonacho chini ya kocha Robertinho, unaiona nusu fainali?
Naiona na navutiwa zaidi na mechi ya mwisho Robertinho kucheza kwenye haya mashindano ambao tulikuwa mjini Casablanca Morocco. Unadhani uliona mwenyewe dakika kuanzia za 70 hivi wakati wanaongoza wao goli moja, lakini uwanja ulivyotulia, vurugu za mashabiki za Waarabu walikubali kutulia na kusubiri mpaka kipenga cha mwisho. Ile formation aliyowekea Robertinho ilikuwa nzuri sana. Kwa hivyo namuona kabisa Robertinho atafanya jambo kubwa kutokea pale kutupeleka nusu fainali. Kwa hiyo sina mashaka, na nikiangalia kikosi kilichocheza siku ile, alianza nakumbuka midfield haikuwa Erasto Nyoni mkongwe. Watu wengi walishika tama kabla ya mechi kuanza, lakini kadri mechi ilivyokuwa inaendelea kuchezwa waliona commitment ya mwalimu na mipango yake na alivyokaa na vijana wake walivyocheza mechi. Kwa hiyo nina matumaini naye makubwa tu na atafanya kitu kikubwa zaidi kwenye haya mashindano.
Kuhitimisha, unawaambia nini wanachama wa Simba Sports, mashabiki lakini wapenzi wa soka wanaokwenda Zambia na wale wanaobakia jijini Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania kiujumla?
Kwa kuhitimisha, kwanza kabisa tunaomba dua zao kwa wingi, waiombee timu yetu ya Simba kwa sababu inaenda kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania ili tuweze kufika vizuri na kufanya vizuri. Kwa hivyo pia waendelee kuwaombea na timu nyingine ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye michezo hii ya kimataifa, kwa sababu ni jambo la kinchi. Kwa hiyo Watanzania wote na wapenda michezo kwa ujumla, dua zao nyingi na sala zao, tufike salama na tuweze kucheza salama na tuweze kuibuka na ushindi na nchi yetu iendelee kupaa kwenye medani za soka.
Shukrani sana.
Asante sana.